Alikuwa hafanyi haki kwa watu, alikuwa hafanyi haki, akipewa ndoa ambazo haziendelei kwa sababu yuko mtu kinyume na hiyo ndoa. Ina watu hapa ambao biashara zao haziendi kwa sababu wako watu nyuma kinyume cha biashara hiyo. Wako watu ambao kwenye kijiji fulani huwa wanakaa na kusema sisi ndio wazee wa hapa, sisi ndio waamuzi wa hapa. Bwana mdogo, umeweka biashara hapo, hiyo biashara yako haiwezi kuendelea mpaka umewaona wazee fulani. Yaani lazima utoe ongo hapo ndio wewe biashara yako ifanye nini? Iendelee. Lazima utoe ongo fulani ndio kwenye nyumba yako ulale kwa amani. Eti umejenga nyumba yako ili ulale kwa amani, nyumba ulioijenga na pesa yako, lazima ukawaone wazee fulani.
Tumekataa kwa jina la Yesu.
Na ndio maana kuna watu ambao wamejenga nyumba nzuri kabisa, lakini hawasikai, eti kwa sababu kuna wazee fulani wamewatisha ya kwamba mpaka utoe kitu fulani ndio ukae hapa. Yaani wao ndio kusema, bila wao huendi, bila wao hufanyi chochote. Hebu nisikilize mwanadamu wa Keropot, kwenye kijiji fulani kulikuwepo na mtu kama huyo. Na tunaposema kuna mtu kama huyo, maanake ni kwamba pia ana washirika wake waliomzunguka, ana wale anaoshirikiana nao ili biashara za watu zisiende, ili jamii za watu zisiinuke, ili watoto elimu zao zisiende vizuri. Lakini na habari njema kwa watu wa Keropoti ya kwamba Yesu wa Nazareti ameingia mjini.
Yes.
Yesu wa Nazareti yuko hapa kijijini, amefika Keropot. Lazima mtu afunguliwe, labda wewe mwenyewe tu ukatae, maana kuna wengine ambao wakisikia injili kama hii wanaanza kusema ule naye jamani, asiongee juu ya hao wazee. Sikiliza, hao wazee mzee tuliyemleta anawapita hao.
Amen.
Hapa hatujakuja wenyewe, tumekuja na mzee wa zama. Haleluya! Tumekuja na mzee wa zama, muumba mbingu na nchi, yule ambaye amelisimamisha lile anga, ndio tumekuja naye hapa, tuko naye hapa, na hapa lazima atafanya vitu. Huyo mzee wa zama lazima atafanya vitu. Lazima ndoa yako ifunguliwe, lazima mke wako arudi, lazima watoto wako akili zao zirudi.